Siku ya pili anafungua, aliuza sana, aliuza nguo kweli kweli. Lakini mchungaji alimwambia, umeweka akili yako sana kwenye biashara, umeweka akili yako sana, yani umeweka sana huko, lakini mutangulize Mungu katika mambo yako yote, utafanikiwa, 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 utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani hawezi kufaulu kama utamtanguliza Mungu katika mambo. Si unanielewa? Hebu mwambie jirani yako, sio wewe kubadilishiwa duka. Mwambie sio wewe kubadilishiwa duka. Baba Askofu, ilitokea pale kanisani kwangu kabisa. Niko kwenye maombi, washirika ndio wanaingia. Ninaomba raboshata rianda rabashata rianda. Nimejaa nguvu za Mungu naomba. Washirika wanaingia kanisani. Walipoingia nikana angalia pale mlangoni, mshirika mmoja mwanangu akaingia na sinia kichwani amejitwisha. Alikuwa anauza matunda. Mwanangu kabisa amebeba sinia limejaa matunda. Akafika kaenda kuweka pale ndani, akarudi akaendelea na yeye maombi. Hivi wakati ninaangalia ile sinia, macho nikatolewa macho haya nikawekewa macho mengine. Nikaanza kuona ile biashara wamepaka mavi yote. Matunda wamepaka mavi yote. Yaani mavi kabisa kwenye biashara ile. Nikamwambia mama, naomba niletee ile biashara. Niletee ile sinia, niletee vyote vile ambavyo unafanya biashara, niletee hapa. Alafu namshukuru Mungu. Yaani unajua kujua kwamba ni Mungu kweli alichokuwa anasema, lazima atokee matokeo. Wakati nimeomba naye hivi, kwa jina la Yesu natakasa mavi yote waliopaka kwenye biashara na yarudisha kwao kwa jina la Yesu. Hata waliokuonewa, waliokuonea wewe, na warudishia wao, wapigwe wao. Kwa jina la Yesu. Nilipoomba vile, kilitokea kitu cha ajabu sana. Nikasema biashara imetakaswa. Kesho yake akabeba sinia lake anaondoka. Kufika mahali fulani akakutana na mama mmoja. Yule mama akamwambia, we binti, hey, we binti, leo biashara yako ni safi, leo biashara yako inang'aa, leo biashara yako mbona iko vizuri sana. Watu wengine walikuwa wanasema biashara yako ni chafu siku nyingi nyingi sana, walikuwa wanasema biashara yako chafu, lakini leo mbona safi sana biashara yako. Yule mtoto alishindwa uvumilivu, akanipigia simu muda ule ule. Baba, namuogopa Mungu baba. Baba, namuogopa Mungu baba. Namuogopa Mungu baba. Nikasema nini? Ongea point ya msingi. Nina mambo hapa, nina huduma zingine. Mbona unalia? Ongea kitu cha msingi. Vile ulivyoomba jana nimekutana na mtu anasema eti leo biashara yangu ni safi. Unajifunza nini? Halo, unajifunza nini? Unajifunza nini? Nisomee lile andiko nililosema tumalize. Semaje?
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Akasema, uso wako utaenda pamoja nasi,
nami nitakupa raha.
nami nitakupa raha.
Naye akamwambia,
Naye akamwambia,
uso wako usipokwenda pamoja nawe,
uso wako usipoenda pamoja nasi,
usituchukue kutoka hapa.
usituchukue kutoka hapa tulipo. Anasema, ee Bwana, nasema uso wako ukienda pamoja nasi, hebu tuondoke, tunaondoka pamoja nawe, lakini uso wako usipoondoka na sisi, ni heri utuache hapa. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe kila mahali unapoenda. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe kila mahali unapoenda. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Uende kwenye biashara, uende kwenye uchumi, uende kwenye ndoa, uende kila mahali. Nasema uende na Bwana, uende na Bwana. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amesema uso wa Bwana uende pamoja na mimi. Mikono mingi hivi, weka makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi mengi na vigelegele. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Sikiliza nikwambie. Unajua kwa nini watu wengi wanapigwa? Unajua kwa nini watu wengi wanapigwa kwenye maisha yao? Wameokoka lakini wanapigwa sana. Yaani tafsiri yake nyingine wanashindwa. Unajua kwa nini? Nilivyo mimi, nikupe principles za mimi au nikupe maelekezo ya mimi jinsi ambavyo natembea na Mungu. Maisha yangu mwako, linda sana, yani linda sana kutembea na Mungu. Hiyo ni point kubwa sana.
Linda sana mahusiano yako wewe na Mungu. Linda sana wewe kutembea na Mungu. Unaweza ukatembea hivi na mke wako, lakini usimpendeze Mungu kama wewe ukitembea vizuri na Mungu. Sikiliza nikwambie, mimi mke wangu shahidi. Mimi nilivyo, si yani hata kama ameniita mtu, yani kiongozi yoyote, nikasikia alamu imeanza kupiga, alamu imeanza kukataa, nitatumia hekima, nitamwambia baba, samahani, ninaona kuna mazingira fulani ambayo sio mazuri. Hapo ninakatazwa na Mungu kwamba usiende. Sasa wengine wanachofanyaga, alamu inapiga inakataza kwamba usiende. Anasema ngoja nimpendeze tu, nimpendeze atanionaje? Ni unaenda kufa. Unaenda kufa.